Dada, hebu naomba uwe na heshima na adabu. Unapokuta watu wapo kwenye furaha zao, punguza shobo. Utakuja kufananisha na majini. Hakuna mganga hapa. Baby, au we ni mganga?
Kwani umeniuliza mimi? Alafu nyinyi naona mnajuana. Ngoja niwapishe.
Mimi nilikuwa tu napita. Huenda nikaa nimemfananisha kweli.
Nimemfananisha kweli. Huyu mwangalie vizuri. Huyu anafanana na babu yako. Kwa nini usingenifananisha mimi? Ukaniita mimi mganga, mganga. Watu tumetoka kwenye starehe zetu, unataka kutuharibia.
Baby, achana naye, hebu tuondoke.
Yaani wewe mtaalamu, yaani wewe ni noma. Yaani wewe ni hatari. Siku hiyo umeondoka. Kabla sijafika hata nyumbani, Zainabu huyu hapa. Yaani wewe ni hatari, yaani wewe ni noma kabisa. Nakupa maua yako. Uko vizuri.
Yaani katika wanaume wapumbavu, wewe ni mpumbavu namba moja. Ulipokutana na Zainab, uliongea naye au hukuongea naye?
Zainab. Aya. Sasa mtaalamu unanisaidiaje?
Msaada wangu ni wewe uondoke hapa.
Fanya namna basi nisaidie.
Ondoka. Nimekwambia ondoka.
Ima. Odi Ima.
Nani? Abe.
Vipi? Mbona unahema hivyo?
Ya, hamna nani. Nilikuwa nafanya mazoezi hapa ndani.
Mazoezi ndani?
Karibu.
Asante.
Karibu kae.
Asante. Yaani nimetoka na huko nikasema sipiti sehemu yoyote kwanza bila kupita kwa Ima.
Tatizo lako na umeadimika sana.
Mimi nipo Ima. Vipi? Zainabu anaendeleaje?
Kuhusu Zainabu ni story ndefu kidogo.
Kivipi?
Zainabu ashaolewa.
Ameolewa? Sitaki kusikia kinachokisikia kwenye masikio yangu. Lakini tuachane na hayo. Nilikuwa naomba unipe nguo zako chafu, nikishamaliza kufua unikabidhi jiko nipike siku zote.
Vero.
Ima.
Wewe Veronica wewe.
Ima, sabuni.
Wasikuelewe wewe.
Kila nikwambie kitu Ima. Mgombea mmoja huwa hapigiwi kula. Anapitishwa tu. Alafu kingine usichokielewa, anayeua kwa upanga hufa kwa upanga. Zainabu si ameelewa? Mimi hapa nipo kwa ajili yako, nitaziba nafasi yake.
Jamani marafiki zangu, karibuni sana kwenye birthday yangu. Unajua mimi sijatarajia sana, I mean sijatarajia kufanya leo birthday, ila alichonikafanyia Kevin nimeenjoy mno. Amenifanyia surprise, kaniletea keki. Nikaona siwezi kula keki peke yangu, ndio maana nimewaita hapa tukate keki tule.
Haya, sawa.
Lakini Magdalena yuko wapi?
Mimi kiukweli sijapita kwake, ila si umemwalika?
Ndio.
Kama umemwalika basi atakuja.
Magdalena hawezi kuja, maana ana stress huyo.
Tracy?
Kwani hamna taarifa kuwa YASIGALI ameoa?
Kawa? Kamoa nani?
Amemuoa mtoto mweupe. Yeye na Magdalena si waliachana? Kwa kaoa mtoto mweupe.
Jamani, jamani, kumbukeni kuwa dunia ni duara. Leo namsema Magdalena, kesho wewe. Maana kilichomkuta ungo na kibeko kitamkuta. Sijui umenipata shoga yangu.
Nyo, chefu. Kumbe tumekala kidudu mtu hapa. Kumbe na ndo wale wale.
Yaani wewe hivi hujui kama unavyomsema mwenzio na kwako anajulikana? Hivi watu hujui kama wewe unaikwa mkono mpaka asubuhi mpaka unamsema mwenzio eti Magdalena Magdalena, hatujui ya kwako. Au unatuona tumenyamaza hapa?
Jamani, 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 jamani. Nimeletewa keki, ni surprise. Naombeni tule keki, mambo mengine yaendelee.
Haya sawa shoga yangu, ndo limebaki. Happy birthday to you.
Niambie.
Happy birthday to you. Happy birthday dear Diana. Happy birthday to you.
Sasa kasahau mishumaa. Sasa ndo mambo ya haraka haraka.
Jamani.
Jamani.
Iko wapi?
Samanini.
Leta kisu bwana tukate keki.
Mnataka mnakula mishumaa nyinyi?
Happy birthday to you.
Ila mulika vizuri.
Zainab,
Be,
hivi urafiki wetu ndo umefikia hapa?
unazungumza nini Mariam? Mbona sikuelewi?
Nazungumzia nini huelewi? Zainabu, nilikuwa nakuamini sana. Nilikuwa nakutegemea sana kwa sababu ni rafiki yangu wa kitambo. Zainabu, wewe kwenda kumwambia Radhia kwamba nawekewa mkono mpaka asubuhi.
Lazia? Na Lazia ni nani?
Unaniuliza mimi au? Nisikilize Zainabu, sikutegemea kama unaweza kunifanyia kitu kama hiki. Sasa kwa hiki ulichoamua kukifanya, nitakufanyia kitu ambacho dunia nzima itashangaa. Umeamua kumwaga ugali, mimi nitamwaga mboga. Ubaya ubaya tu.
Mariam.
Nyo.
Mariam.
Pole na kazi mume wangu.
Asante. Habari za hapa?
Salama tu za huko utakako.
Namshukuru Mungu.
Sasa mume wangu, mpaka kuandalia chakula ule, afu kesho ukapumzike. Sawa kipenzi?
Mke wangu, asante. Lakini nimechoka sana. Kunahitaji kupumzika kidogo.
Kwa kuchoka mume wangu ndio ushindwe kula. Kula hata kidogo tu.
Mke wangu, naomba unielewe basi. Ngoja nikapumzike kidogo. Nitakapoamka nitakula.
Kweli utaamka kula?
Yeah.
Na niahidi.
Nakuahidi.
Haya sawa, ngoja niendelee kukuandalia, nitakuja kuamsha.
Poa. Mimi niko ndani.
Sawa mume wangu. Mume wangu, amka ule mpenzi. Mume wangu, kwani umegoma kula kabisa? Hata kuniongelesha hutaki? Au kuna sehemu unapitia unakula? Au kuna mwanamke mwingine huko naye ambaye unapitia kwake anakupikia unakula, ukirudi hapa unasingizia uchovu? Basi sawa, haina shida. Umeshinda hata kunijibu, kula umegoma. Basi mimi naomba haki yangu ya ndoa ndio ulale. Mungu mimi nataka. Sawa bwana, haina shida. Love. Hayo yote maisha.
Mpaka sasa sijaelewa nini kinaendelea. Hivi unaweza kuniambia kwa nini Mariam alikasirika kiasi kile?
Kiufupi, alikuwa na haki kukasirika, kwa sababu mimi nikiwa kwenye game huwa nakamia sana. Nadhani nilimuumiza katika mchezo, maana nilimpelekea show ya kibabe. Ndio maana misemo inasema peleka moto, peleke moto, yaani moto moto kweli. We acha tu,
Acha basi Bargash.
wallahi hatanisahau huyo katika maisha yake weye kabisa, hawezi kumsahau.
Lakini mbona alikuwa analalamika kutokuridhika? Vipi? Bargash?
Hapana, kwani alikwambia chochote?
No, hajaniambia chochote, ndio maana nikakuita ili uweze kunipa majibu sahihi.
Inabidi nifuatilie hili, kisha mimi nitakupa jibu wewe, ila wewe usiulize chochote, hata kuongea naye usiende kuongea naye, mimi nitamaliza kila kitu. Au subiri kwanza niweze kuwasiliana nao mara moja. Shit. Shit. Ah. Hapokei simu, bali leo muda muda kidogo nitakutumia muamala, utaingia muamala, ila tahadhari, usimuulize ulize kuhusu mahusiano haya ambayo tunayo, maana wanawake wengi huhofia kuibia bwana zao. Ni hilo tu, usimuulize ulize, sawa?
Sawa, sijali.
Basi sawa, usimulize ulize.
Nimesikia wito Mustafa.
Sina lingine, nakupenda Razia.
Upendo gani unamzungumzia wewe hapa? Upendo gani?
Upendo wewe niko nahitaji kuwa na wewe.
Unanipenda hivi?
Ndio.
Hujui kama mimi mke wa mtu?
Naomba nafasi.
Mimi ni mke wa mtu, nishaolewa. Tena sisi wanawake hatukuagi na mitala ya wanaume wawili. Sijui umenielewa au hujanielewa hapo?
Razia, unajua nakupenda. Nahitaji kuwa na wewe Razia. Please, naomba unifikirie. Naomba kweli Razia, nifikirie, nione ninavyoteseka.
My God. Sikiliza nikwambie, mimi ni mke wa mtu tena nishaolewa. Habari zako za kuniita unakuja hapa unanisumbua sumbua eti nakupenda nakupenda. Kampenda mamako mzazi. Mbwa wewe.
Nielewe Razia. Razia. Nielewe. Nahitaji kuwa na wewe.
Unahitaji kuwa na mimi?
Ndio.
Mimi Mustafa ni mke wa mtu. Unahitaji kuishi vipi na mke wa mtu wewe? Kwa umri huo uliofikia, tena nakwambia tena kwa mara ya mwisho, ukome tena ukome ukome. Kama umri huo unaweza kunyonya ziwa la mamako, nifuate na mimi.
Razia, ndio basi Razia.
Mbwa mkubwa wewe.
Diana, mbona huongei?
Bargash, naomba nikuulize kitu.
Uliza tu wala usihofu.
Ni kuhusu Kelvin. Unajua wewe ndio mtu pekee unaweza ukanipa majibu yaliyonyooka na majibu sahihi. Hivi Kelvin anafanya kazi gani?
Na kwani unauliza hivyo di?
Mimi kila nikimuuliza hanipatii majibu sahihi. Ananizungusha zungusha tu. Kwa nikaona bora nikuulize wewe, utanipa majibu yaliyokamilika. Nisije nikawa naishi na jambazi.
Kelvin yule ni